Shoga yangu vipi?
Safi za siku.
Safi, upo? Nipo, uko poa?
Niko poa, umepotea.
Nipo shoga yangu.
Yaani tangu ulivyohama mtaani kwetu. Jamani.
Nipo, mbona leo mtaani kwetu huku?
Nimekuja kuangalia vyumba.
Ah,
Lakini hapana kwa kweli. Yaani hata siwezi kuelezea. Nimetapeliwa na dalali.
Pole shoga yangu.
Asante shoga yangu. Yaani hapa
Maana wadalali nao ni matapeli kweli yani.
wewe acha tu. Na nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nihamie leo leo.
Sasa kama ndio hivyo basi usijali. Pale nyumbani chumba kipo, maji yapo, umeme upo. Yakikatika maji bombani, pale nje pana kisima. Fresh.
Unaweza kwenda kuona.
Usijali, si twende tu, hamna shida.
Basi asante.
Yule mama kwenye vikoba mlimuelewa kweli yule?
Yaani mimi ninavyokuambia hela yangu wananisumbua. Jua ananipa lini? Kila siku kesho, kila siku kesho.
Mimi kiukweli asiponipa hela yangu naenda kuloga nyumbani Sumbawanga, naenda kuloga, haki ya Mungu. Labda kama mimi sio wa Sumbawanga, naenda kuloga kwa sababu hela zangu haiwezekani anitapeli hivi hivi. Hajui hela zangu nimezikalia sehemu gani au nimekaa staili gani, hajui. Mimi naenda kuloga Sumbawanga. Hey.
Shoga yangu pole.
Hey.
Ila wewe ndio shoga yangu unaendekeza uchawi.
Uchawi ndo habari ya mjini dada.
Uchawi.
Uchawi ndo habari ya mjini. Ukiendelea kumuomba Mungu kila saa kila saa, naye Mungu anasema kwanza pambana, alafu mengine baadaye.
Sasa tulimchambia nini yule ambaye alikuwa anasema atatuloga na Songea uchawi?
Shoga. Jamani, muangalie mtu mzima kisheti yule.
Hey!
Hala!
Kikajozi!
Mama mtu mzima.
Jamani.
Jamani, ameenda kuegesha kwenye mti wa mpera. Si utakauka na mikojo ile.
Jamani, mtu mzima anakaa haya.
Yaani wewe mwanamke nilikuwa nakutafuta kama ugali. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana. Hivi wewe na kukaa na wenzako wale kunisema sema mimi. Hivi mbona mndani mna midomo sana nyinyi? Wewe ulivyokuwa mwembamba hivyo mrefu kama ngazi, nitakuja nikupige mpaka nikuue. Sijui umenielewa? Mtu mwenyewe hueleweki mbele wapi nyuma wapi. Umenyimwa makalio, umenyimwa sura, komwe komwe. Alafu nakaa kuniongelea mtaniweza mimi? Yaani ukome. Iwe mwanzo na mwisho, niwe mchafu msafi ni mimi, ni yangu mimi. Maswala kunisema mimi mbele za watu sitaki. Maswala kuniongelea mmekosa ya kuongelea mkalale ndani. Watu wenyewe ndani wa mbea mna midomo hamueleweki, mpompo toka mazindiko. Na wewe hapo. Tena usiniangalie hivyo. Maana nitakufanya kitu kibaya, ikiwezekana naenda kukuloga kwa mganga akugeuze mbele nyuma nyuma mbele.
Umemaliza?
Nilivyoanza kuongea nilikwambia. Alafu umepata hapo jasiri kunijibu mimi.
Haya, hatanika wapi na mvua hii?
Yaani sikutegemea. Kwanza jua lenyewe hamna. Ndo kashaloanisha godoro. Anaenda kulala wapi?
Ndio maana huyu mtu mzima anazeeka bure. Hata kuolewa hajaolewa mpaka sasa hivi kwa ajili ya kukojoa kitandani.
Mama, naomba usinikanyagie nani zangu. Tuheshimiane.
Haya, kinachowachekesha ni
Nataka tunune.
waangalie sura zao pale zimewashuka.
Shuka mama wenyewe.
Sasa hebu nisikilizeni. Mimi ndio mama la mama. Eh? Mimi ndio Binivanga, mmeniona?
Shika mkojo.
Mmeniona? Hey.
Hata kunenepa akanenepagi.
Mnacheka. Mnacheka cheka kama mzungu mgeni.
Na mama mtu mzima unapoongea na sisi fanya kusogea kule, maana unatoa harufu mbaya.
Kweli.
Utafanya tu watu tuumwe mafua.
Niache mie bwana we, niache. Niache niseme. Eh? Mmenichokoza wenyewe. Sasa niache nibwabwanye nimalize. Mpo watoto wa mjini, mnajifanya watoto wa 2000. Nyinyi watoto wa 2000 mmebaki mikucha tu. Mnachambua tembele wanawake wazima.
Hizo za kwako ulizobandika hizo.
Ziko wapi? Ziko wapi?
Amebambia wapo. Mbona kama amebambia?
Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Niacheni mie. Ha. Bora hata mngeniita tupige stori yote. Hata mboga za nyama zinakushindeni.
Mimi nilijua vikojozi wa watoto tu, kumbe mpaka mijitu mizima kama hana mvi.
Godoro la kwangu na kukojoa na kojoa mimi. Hebu niacheni mimi. Niacheni, niacheni, niacheni.
Jamani.
Ha.
Jamani, urembo wa sura tu kumbe hamna kitu.
Niacheni mimi.
Mrembo kikojozi ovyo.
Waangalie kwanza.
Muone nyuma kama
Wewe. Hey.
Kikojozi!
Sasa mtu akiongea zinatakiwa ajibiwe.
Unaniweza eh? Inaonekana wewe mama yako hajakufunda vizuri wewe, hajakufundisha adabu. Si ndio hivyo eh? Wewe kufunda wewe, yaani mkubwa mzima lakini kama mtoto mdogo. Tena kawaambia hao mashoga zako hao unaokagana kunisema mimi, waambie iwe mwanzo na mwisho leo, maana ipo siku nitawapiga mpaka niwaue wote. Hamna cha kunifanya. Sasa ngoja nikufundishe adabu, wewe usijifanya mamako. Mamako nilikuwa nakukufunda vizuri wewe. Ngoja sasa. Wapelekee mama wenzako.
Wewe subiri, nitakuonyesha. Unanimwagia maji mimi? Taenda na wewe taratibu.
Vipi ndugu yangu?
Mimi mzima sijui nini.
Kwema kabisa.
Kwema za wewe.
Mbona kama umevurugwa, shida nini?
Niache tu rafiki yangu. Yaani nimetoka huko. Kuna mtu kanivuruga, kanichanganya akili. Yaani na hapa nipo na hasira hatari.
Nani huyo tena?
Nimekutana na mkaka mmoja huko. Mimi nikajua ananiambia vitu vya maana. Oh, sijui nakupenda, tangu nikuone, sijui vitu gani, kakununulia simu.
Nani? Kwani hapo hajajibu kitu gani? Ungemkubalia, yaani mwenzako anatamani hata hiyo bahati ingekuta mimi. Mapema hata singepata shida mkaka wa watu.
Sio wewe tu.
Nilikubali moja kwa moja.
Sio wewe tu. Hata ingekuja kwangu. Kwanza mkaka ni mzuri.
Sijui kama kwena anaweza kuwa mzuri, mrefu ni mweusi. Alafu sasa kichwani hana nywele, ana kipara.
Hey! Mkono sweta.
Mkono wa sweta. Hey!
Mna maana gani kusema hivi?
Oh! Hey!
Hadi wewe kakufuata. Unasema ni mzuri yule mkaka jamani. Ah, ndugu yangu hata kama wewe uoni.
Huyu kaangalia mara moja huyu.
Hata kama macho kumchuzi.
Hey!
Hey. Dada nikupe habari. Yule kaka anatembea na ndizi ina maganda yake. Upo. Na maanisha hivi, anatembea na govi.
Unashangaa nini? Unashangaa?
Yaani hajapelekwa jando.
Sema rafiki yangu, ongea.
Hajapelekwa jando dada.
Aga yenyewe mmejuaje?
Alikuwa mpenzi wa Janeti.
Janeti kasema alivyoingia siku geto ndo ameenda kumpa. Alichokutana nacho alikimbia kama mwehu.
Siri ni ya mtu huyu mmoja. Ikishafika wawili sio siri tena. Janeti kajionea, kamwaga hadharani. Kamwagia kuku mchele. Dada huyo alivyoyapata. Kwangu mimi.
Jamani, naombeni niwahi.
Sasa sikiza nikwambie. Kama utaweza mkubalie.
Nani? Unamkubali kujionea kwa macho yako haya mawili. Utamani kurudi tena. Hapo ndo anamfaa huyo. Ungekubali.
Akamharibifu yule jamani, malaya. Mimi nilikwambia.
Wewe nao uliniambia nini bwana wa kinyumba chako?
Karibu.
Asante. Huo ndo mzigo niliopewa na Binihanga kuhusu maji na mafuta. Amesema ataleta yeye mwenyewe.
Una uhakika ataleta na hatuzingua?
Nina uhakika ataleta na hatozingua.
Safi sana. Unaweza ukaenda.
Sawa. Naomba niende nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa.
Mambo vipi Enjo?
Poa tu niambie.
Poa za wewe.
Ah, mimi mzima tu. Vipi?
Fresh kabisa. Yaani hapa nipo hea hea namtafuta mtoto. Nimemwagiza asubuhi dukani kwenda kununua mafuta, mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani hapa nilipo nimeshatembea kila sehemu. Nimeshaenda hadi dukani ambapo nilimwagiza. Wameniambia walimpimia tu mafuta akaondoka. Kwa hiyo hapa sielewi nimtafutie sehemu gani, nimechanganyikiwa.
Huenda yupo tuna wenzake anacheza. Kwa hata usiwe na pressure. Jaribu tu kumtafuta tafuta kwa marafiki zake. Yeah.
Inawezekana, maana inawezekana wamekutana na marafiki zake wamebebana kwenye mpira. Hapa penyewe sielewi.
Anapenda sana mpira.
Yule mwanangu michezo mingi jamani. Mpaka ananichanganya. Sasa alitakiwa angebeba mafuta akaniletea mimi nyumbani ndo akaenda kucheza.
Jaribu tu kumtafuta tafuta kwa marafiki zake, wewe ndo kampata. Ila ukimkosa, ndio jaribu kwenda labda serikali za mitaa, kwa mjumbe, otherwise polisi. Wewe ndo kampata, ukamwambia kama umepotewa na mtoto. Ila kwa sasa hivi usichukue maamuzi makubwa.
Sasa basi nawe ukinionea huko unapoelekea, unisaidie kumwambia mamako anakutafuta toka asubuhi amechanganyikiwa balaa.
Haya sawa, usijali. Nikimwona tu nitakujulisha.
Haya poa basi mimi nikuache, ngoja niendelee kumtafuta huko kwa marafiki zake.
Haya poa, mimi ngoja niende juu hapo.
Haya.
Haya bye.
Za saa hizi.
Salama kwema.
Ah, wala sio kwema ndugu yangu. Kwani mwanangu hapa hajafika?
Mwanao tangu asubuhi sijamuona.
Yaani nimemtuma dukani toka asubuhi. Aje achukue mafuta, akitoka kuchukua mafuta aje achukue nyanya na vitunguu alete nyumbani kupika. Ila mpaka sasa hivi hajarudi.
Sijamuona kwa kweli. Labda muangalie, labda katika kutoka dukani labda atakuwa alipita kwa watoto wenzie kucheza.
Basi sawa, ngoja niende nikamjaribu kumuendelea kumtafuta tafuta.
Haya, karibu.